Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa niendelee kushukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya na hasa katika jimbo langu la Maswa Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru mwaka 1961 Maswa imepata kiasi cha fedha kwa mwaka huu wa fedha bilioni 30 kwa mara moja katika wilaya yetu ya Maswa. Hili ni jambo la kujivunia sana, na sasa hivi tutaendelea kuboresha mifumo ya maji, barabara, mashule, ujenzi wa vituo vya afya pamoja na kilomita 1 ya lami katika mji wa Maswa ambao sasa hivi ujenzi unaendelea. Tunashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza Wizara ya Fedha kwa kazi kubwa wanaoifanya, na leo mimi niko katika kutoa ushauri hasa katika ukitizama katika ile hotuba ya hali ya uchumi katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna maadui wakubwa watatu. Tuna ujinga, maradhi na umaskini. Adui mkubwa ni umaskini, ambaye tukiwa na umaskini ni rahisi kumpata adui mwingine ambaye ni maradhi na maadui wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, nikizungumzia kuhusu maradhi nitazungumzia zaidi kuhusu magonjwa na nini tufanye. Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu wanatuambia mtu mmoja kwa mwaka anaugua mara 4, wastani wa mara 4 kwa mwaka. Yaani wewe unaweza kuwa umeugua mara 10, mwenzako kaugua mara moja. Ukipiga hesabu wastani, binadamu mmoja anaugua mara 4 kwa mwaka mmoja. Sisi Watanzania tuko milioni 60. Maana yake ni kwamba tunaugua mara milioni 240 kwa mwaka. Sasa tuseme hivi, wewe unayeugua ukatumia paracetamol tu kidonge kimoja kwa mwaka, tunatumia paracetamol vidonge milioni 440. Ukasema utumie vidonge 6 kwa siku, 2 kutwa mara 3, utatumia vidonge milioni 240 mara 6 kwa siku moja. Nataka kusema hivi sababu gani? Tuna uhitaji mkubwa wa madawa katika nchi yetu na tuna upungufu mkubwa wa madawa, na maradhi ni moja ya adui mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuwe na mipango inayoshirikisha serikali yenyewe pamoja na sekta binafsi kuhakikisha tunapambana na adui huyu maradhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitizama hesabu za mwaka 2016 tumetumia fedha zetu kubadilisha kwenda kwenye fedha za kigeni ili tuweze kununua dawa kutoka nje ya nchi zenye thamani ya bilioni, yani milioni za dola za Kimarekani 457 mwaka 2016. Mwaka 2017 tumetumia milioni 496 na tunategemea kutumia milioni dola za Kimarekani 730. Ni billions billions ya fedha za Kitanzania. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wazalishaji wa ndani Tanzania kwa dawa wako 18 tu, na wazalishaji wa vifaa tiba wako 24 tu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tuna spend importation ya dawa kwa 94% ya dawa zote. Tunatumia 6% tu kwa dawa tunazozalisha ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na nusu ya dawa zote tunazoziingiza zinatoka India. Ukitizama dira na maendeleo na mpango tulionao, tunataka tujikite kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na nishati. Swala la pharmaceutical production halimo kwenye priority zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni hatari. Kama tunataka kupambana na adui maradhi, ni lazima tutafute namna ya kujitegemea kuzalisha dawa, vifaa tiba na vitenganishi. Na hii hesabu ya kuugua mara 4 kwa mwaka sio ya Watanzania tu. Ukienda Kongo wana hesabu yao, Kenya wana hesabu yao, Uganda wana hesabu yao, na nchi zote za jirani. Na tuko kwenye East Africa Community, Na tuna mpango wa mwaka 2025, tuko kwenye SADC, haya yote ni masoko yetu. Hivi sisi serikali, kwa nini tusifikirie namna bora ya kufanya uzalishaji wa madawa katika nchi yetu? Mheshimiwa Naibu Spika, natoa ushauri wa muda mfupi na muda mrefu. Ushauri wangu wa kwanza kwa wazalishaji waliopo Tanzania ambao tunao hawa wachache tulionao, tunaomba kupitia MSD wapewe zabuni ambao ni exclusive tender ili waweze kupunguziwa kodi, wazalishe dawa za kutosha ambazo wana uwezo nazo wa kuzizalisha. La pili, MSD iwafungulie wazalishaji wa ndani local letters of credit ili waweze kupata discount ya local credit letters zao ili waweze kupewa uwezesho. Mheshimiwa Naibu Spika, wakandarasi hapa Tanzania wanapewa mobilization fund mpaka 50%, kisha wanafunguliwa letter of credit, baadaye wakimaliza kujenga wanapewa fedha hizo. Kwa nini tusifanye kwenye pharmaceutical producers? Kingine, kuna wazalishaji wanazalisha dawa hapa nchini. Kwa nini tusifanye single sourcing? Kama mtu anazalisha paracetamol, tumnunue paracetamol kutoka kwake, tumwezeshe, tusiingize. Na yule anayetaka kuingiza paracetamol kutoka nje ya nchi atozwe kodi kubwa ili kumdiscourage asiingize hizo dawa. Kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, wazalishaji wa ndani wapewe upendeleo wa bei mpaka 30%, kwamba kama kuna mtu anauza dawa kidonge shilingi 100, wa kwako mzalishaji wa kwako wa ndani anauza kwa shilingi 110, mpe kipaumbele yeye. Usinunue ya kutoka nje ya shilingi 100, kwa sababu na wao huko nje, kwa mfano India, wanapewa discount ya 30% mpaka 40% ili waweze, wanawezeshwa kuzalisha. Kwa hiyo unaletewa dawa ambayo tayari iko discounted, inakuja kushindana na dawa ya Mtanzania ambayo wewe amezalisha kwa gharama kubwa. Na kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, iondolewe kodi kwenye vifungashio, vinaongeza gharama ya production. Matokeo yake mzalishaji wa ndani anauza dawa kwa bei juu, anashindwa compete na yule ambaye amezalisha nje na amepewa mazingira mazuri ya uzalishaji. Hayo ni ushauri wangu nayatoa kwa ajili ya muda mfupi. Na mwisho namalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda mrefu serikali lazima tu intervene, tushirikiane na sekta binafsi. Kwa nini tusitengeneze sehemu au kijiji tukafanya mobilization ya kupeleka umeme, tukapeleka maji, tukapeleka vitu vyote ambavyo vinahitajika katika uzalishaji wa madawa na tukauza na tukasupply katika nchi za jirani, na tukawa tumesave purpose ya kujitosheleza kwa dawa sisi wenyewe. Cha pili, tuka export kwa maana ya kubalance ile balance of trade, kwa maana ya kwamba tukafanya biashara ya nje, na cha tatu tukatoa ajira. Tumesave purpose tatu kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, benki zitoe mikopo kwa wazalishaji wa madawa special mikopo kwa ajili ya kutoa operating capital. Mheshimiwa Naibu Spika, TMDA asiwe mdhibiti tu, TMDA awe ni mratibu na mwezeshaji ili kusudi wazalishaji wa ndani waweze kuqualify ile WHO pre-qualification ili dawa zetu zikubalike, zizalishwe nzuri kwa bei nafuu na zikubalike kuuzwa hadi nje ya nchi. Tutakuwa tumefika mbali, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, namalizia kwa kusema tuwawekee mazingira mazuri wazalishaji wa nje waje watuletee na technology.
Kengele ya pili, malizia.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, tufanye research and development. Lazima tuwekeze kwenye kufanya research ili tuweze kuzalisha dawa, tuweze kuuza hadi nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante Mheshimiwa.